Tulikuta mtoto mdogo mwenye miaka 3 na miezi 8, Aisha Athumani, ameuawa kwa kunyongwa shingo mpaka kufa.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale akitoa taarifa juu ya tukio la mauaji lililotokea katika kata ya Kashai iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo amekuta mtoto mdogo wa miaka 3 amenyongwa hadi kufa na mwili wake kutelekezwa kwenye nyumba iliyopo jirani na kwao.
Tarehe 29 mwezi wa 9 2022, mtaa huu wa Matopeni, kata ya Kashai, tarafa ya Rwamishenye, katika manispaa ya Bukoba, tulikuta mtoto mdogo mwenye miaka 3 na miezi 8, Aisha Athumani, ameuawa kwa kunyongwa shingo mpaka kufa. Na siku hiyo tulifanikiwa kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye alikiri kwamba alishirikiana na mwenzake, ambaye mwenzake alitoroka baada ya kutekeleza uuaji huo. Lakini jeshi la polisi liliendelea na juhudi. Kwa hiyo hivi ninavyokuja hapa kumpa pole mama huyu, tumefanikiwa jana saa 2 usiku kumkamata huyo mtuhumiwa wa pili. Kwa hiyo tunawashikilia watuhumiwa wawili wote ambao walihusika na mauaji ya mtoto Aisha mwenye miaka 3 na miezi 8. Tutahakikisha mara moja watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba maovu yote ambayo yanafanyika kwenye mkoa huu ambayo ni jinai, sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kushughulika nayo, na tutamtafuta yoyote kokote ambaye anahusika na matukio haya hasa ya mauaji katika mkoa wetu. Nivishukuru sana vyombo vya habari sasa pamoja na kamati za amani ambazo tumeomba na wanasiasa, vyombo vya habari muendelee kusema yale ambayo kamati zetu za amani na viongozi wetu wa kisiasa na wa kiserikali ambavyo wanasema juu ya kuacha hasira za ajabu, kuacha matukio ya mauaji katika mkoa wetu. Kwa hiyo vyombo vya habari sasa mna jukumu la kuyachukua haya ambayo kamati zetu za amani zinasema, mnachukua haya ambayo wakuu wetu wa serikali wanayasema, kuyatangaza kwa wananchi wetu kwamba waache. Lakini sisi jeshi la polisi tumejipanga na tutamshughulikia yoyote. Kwa hiyo mama, nikuhakikishie hakuna mtu ambaye ataachiwa katika hao watuhumiwa wawili ambao wamehusika kumnyonga mwanao. Nikuhakikishie kabisa hatutawaachia kwa sababu vyombo vya sheria vitashika. Kwa bahati nzuri hatuwezi kuwataja hapa. Tulisema aliyekuwa amekimbia baada ya kutekeleza na yule mwenzake mauaji ya kumnyonga huyo mtoto tumemkamata jana saa 2 usiku. Jana saa 2 usiku tumemkamata. Na kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba wananchi waendelee kuwa na subira, na ninyi niwapongeze sana kwa kuwa na subira kwamba hamkuweza kuchukua sheria mkononi ya kupambana na huyo aliyetekeleza hayo mauaji. Kwa hiyo wananchi wote tunaomba hiyo kuwa na subira, na ninyi tunawataka muwe wavumilivu. Muendelee kuwa wavumilivu hata katika kipindi kigumu, lakini jeshi la polisi liko macho na kila wakati tutashughulika nao kokote walikokimbilia hao ambao wametekeleza mauaji sehemu mbalimbali za mkoa wetu.